Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii kuweza kutoa maoni yangu kwa niaba ya watu wa Malindi kuhusu huu mswada ambao umefikishwa hapa na ndugu yetu Mohamed Ali. Mimi nasimama hapa kuunga mkono huu mswada kwa sababu haina haja sisi kama watu wa Kenya tuanze kuzungumzia, tuanze kuchapisha na tuanze kujadiliana kuhusu swala lenye ambalo sisi mila zetu, tamaduni zetu na katiba yetu tunaikataa. Sisi tunasema maswala ya usagaji na maswala ya ushoga, kwa kilugha ya Kimombo tutasema isiwe ni mjadala wala mazungumzo kwa watu wa Kenya. Tunasema it is a no go zone. Jambo la kwanza, Kenya sisi tunafahamika kama taifa la Mwenyezi Mungu. Tunajua tuna dini tofauti tofauti, lakini juu ya tofauti zetu za kidini, nashukuru ya kwamba sote tunazungumzia jambo moja, kwamba swala la usagaji na ushoga sisi tunalikataa kulingana na mila, desturi, tamaduni na dini zetu. Kama vile mzungumzaji mmoja alivyozungumza hapa, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu na tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu wakati wa kutuumba aliumba Adam na Hawa, kumaanisha kwamba kuna mwanamke na kuna mwanamume, na viumbe vyote mbali na binadamu ambao Mwenyezi Mungu ameviumba, ameviumba pia vikiwa viwili viwili. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba sisi tunapasa, mwanamke anapaswa kuwa na mwanamume na mwanamume better half yake huwa ni mwanamke. Mimi nataka niseme hivi, kuna mwimbaji mmoja kule Tanzania anaitwa Mwanahawa Ali, na kuna nyimbo ameimba akisema, "Umaskini wangu haunipi tahayuri." Isiwe watu wanakuja kutukandamiza sisi hapa kama Wakenya tuweze kukubali mswada huu kwa sababu ya umasikini wetu. Sisi hatutauza utu wetu kwa sababu ya pesa. Sisi tutasimama ngangari na kuhakikisha kwamba haya maneno hayawezi kutuathiri sisi, hayawezi kuathiri watoto wetu, na sisi tuendelee na maisha yetu kama vile ambavyo tumekuwa tukiishi. Hawa watu ambao wanajaribu kusukuma mswada huu, Mheshimiwa Spika, mimi wananishangaza sana. Na kwa nini wana target Kenya kiasi hiki? Wametamani makalio ya wanaume wetu hapa Kenya. Wamejaribu kila mbinu. Hivi sasa wanajaribu kuleta vitu venye ambavyo havieleweki. Mimi kama mwanamke Mkenya nataka niwaambie wanaume zetu kwamba sisi tunawapenda na musishike mkondo huo ili kuhakikisha kwamba mambo yetu yamekuwa sawa sawa. Kuna ule mjadala ama ule uamuzi wenye ambao ulipitishwa na mahakama, Mheshimiwa Spika, na mimi hilo jambo tangu huo uamuzi wa mahakama ulipotolewa mpaka dakika hii nimekosa usingizi siku zote hizo, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hali ya uchumi yetu saizi, Mheshimiwa Spika, ni ngumu, na tukiruhusu mjadala ama hawa watu waungane kwa makundi tofauti tofauti, kuna wale vijana wenye ambao hawana kazi dakika hii, Mheshimiwa Spika, kuna wale ambao maisha yao saizi ni magumu, Mheshimiwa Spika, na kwa sababu shetani ana nguvu, na shetani huyu safari hii amekuja na pesa, vijana wetu, watoto wetu watadanganyika na pesa na kujiweka katika vikundi hivyo vya usagaji na vikundi vya mashoga, na ndipo ambapo sisi tutaweza kupoteza umma wetu. Mimi Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya watu wa Malindi namuunga mkono Mheshimiwa Mohamed Ali, hatusiweze kuyazungumzia masuala haya na tupige marufuku uchapishaji, uzungumzaji na tupige marufuku masuala ya ushoga na masuala ya wasagaji. Asante sana.